What's trending this morning? What's trending this morning? Kuna masuala kadha wa kadha ambayo yana trend, lakini kwanza kabisa nataka tuangalie Samson Cherargei, Senator Samson Cherargei aliweka breakdown ya kuonyesha kwa nini yeye anaamini kwamba lazima Wakenya wa accept kwamba uchaguzi ufanyike baada ya miaka 7 kwa wale wote wanaochaguliwa. All elective positions kuanzia kwa MCA all the way to president, iwe uchaguzi unafanyika baada ya miaka 7.
Yes.
Senator Cherargei kwa matamshi yake mwenyewe anasema kwamba Wakenya tunapaswa kujua kwamba uchaguzi wa 2022 ulitumia 35.8 billion.
Ndio.
35.8 billion.
Ndio.
Ambayo ina translate to 2,000 shillings per voter.
Ndio.
2,000 shillings per voter was used with an outstanding pending bill of 2.05 billion by IEBC. This is the most expensive election in the world. Anasema that's why sitaki uchaguzi kama huu huo unaregelewa regelewa after every 5 years, every 5 years a lot of money is being used.
Lakini bado utafanyika tu at the end of the day.
Lakini angalau after 7 years.
Hakuna tofauti yote, bado uchaguzi utafanyika tu.
But after 7 years. Itakuwa sio kila saa kila saa, 10 years uchaguzi, 10 years uchaguzi mbili. Itakuwa ni 14 years uchaguzi mbili. Kulingana na maoni yake mwenyewe. So sijui kama Wakenya watakubali baada ya kuambiwa hivyo kwamba uchaguzi ulispend 35 billion 2022. Yaani hiyo ni sawa na 2000 shillings kwa kila mpiga kura. Shilingi 2000 kwa kila mpiga kura. The most expensive elections in the world.
Maybe tujiulize.
Zinafanyika hapa katika taifa letu la Kenya. Anauliza Samson Cherargei, tunataka hiyo ifanyike kila baada ya miaka 5?
Maybe tujiulize, why is it expensive? Mbona inakuwa expensive hivyo? Can we cut it down? Cherargei pia namuuliza pia, can we cut it down? Can we cut it down from 35 billion?
All right.
Yes, we can cut it down.
All right.
Why is it expensive? We can make it just simple na ikuwe cheaper. We can make the elections cheaper.
Alafu tusalie kwa 5 years.
Yes, I don't see why we are spending 35 billion because of election alone. Yes. So yeye ni akuja na sera zile ambazo zitafanya uchaguzi ukuwe rahisi.
Badala ya kufanya uchaguzi baada ya miaka 7.
Yes.
Anakwepa suala la matumizi ya hela.
Yes.
Anaingia katika suala la miaka ya uchaguzi.
Yes, twende katika matumizi ya hela. Why are we spending 35 billion? Can we make it cheap? Unijibu Cherargei.
If we can make it cheap then
yes.
Why not?
Why not?
That's what's trending this morning.